Tuwe na moyo tena, tunaweza kufanyaje tukachukua ubingwa. Unajua ndio itakuwa historia kwa mara ya kwanza klabu inarekebisha kikosi na kuchukua ubingwa. Sasa tunataka kuitengeneza historia ambayo haiwezi kutokea tena kwenye football.
Elie Mpanzu leo.
Yule mtu babu ana dakika zake chache tu za kucheza. Unajua Mpanzu mshagundua sasa hivi. Mpanzu atakuwa tumweke na Ahoua ndani, tumweka Chasambi, Mpanzu, Ahoua. Hapo tunashinda goli mapema sana. Na leo tumejaribu kuona ubora wa wachezaji ambao kidogo wamebaki nje. Tumeona ubora wao kuliko ni wale walioanzishwa. Kwa hiyo ili kocha nao pia atakiwa alitizame kwa sababu nimeona Ateba anakosa sana magoli. Mimi unajua mimi sio mtu wa kona kona hivi. Mimi nanyookaga. Ateba bado. Ateba bado hata kama kaombewa bado natakiwa akae sawa ajirekebishe. Hata kama kaombewa lakini bado unajua ball control receiving yake naona ni mtu ambaye bado ni heri tukamchezesha ndugu yetu Mukwala, tukamchezesha at least tunaweza tukapata matumaini kwa sababu Mukwala ana receiving nzuri, anaweza kucontrol mpira, umeona ana speed, lakini Ateba ana nguvu lakini anashindwa kuonyesha kwa nini amepewa nafasi uwanjani. Kama leo amekosa mara nyingi sana, japo tunampa na nafasi goalkeeper amejaribu kuokoa, lakini Ateba bado anakosa sana. Yani anakosa sana. Yeye na goli anakosa. Yani inatumiza sisi na mimi labda niseme moja kwa moja Ateba bado kuanza kikosi cha kwanza bado. Ili ajitahidi, anatakiwa aonyeshe, anatakiwa atuaminishe sisi ni kitu gani anafanya. So mpaka aende akaombewe ndo aje afunge. Hizo mambo hatutaki. Sisi nataka acheze moja kwa moja, afunge tuone kitu gani kimefanyika.
Kwa kumalizia, labda kwa namna sasa ambavyo mwenendo mzima wa Simba Sports Club ambavyo unavyoenda, tunaiona Simba hii kwenda kucompete na Young Africans ambayo tayari na yenyewe pia inaonekana ya kwamba imesheheni baadhi ya wachezaji na tayari wanaanza kuonekana wanaingia kwenye mfumo wa German machine.
Unajua mimi binafsi nakuaga sio mnafiki. Yanga wana wachezaji wenye quality. Yanga wana wachezaji wazuri. Kwa upepo mbaya ambao umewapitia ni ile upepo wa kupoteza kocha kumleta kocha mwingine, ni lazima timu yoyote ilose. Sababu timu ikilose lazima utaona utofauti, kwa sababu kocha aliyokuwepo mwanzo alijaribu kuwatoa wachezaji kambini wakawa wanaishi majumbani mwao. Ile ilipoteza sana confidence na quality ya wachezaji na kuwa na physical, ilipoteza sana wachezaji wa Yanga. Lakini kocha huyu amerudi moja kwa moja kuambia wachezaji wakae kambi na wacheze mpira wa speed na wacheze mpira mzuri. Kwa hiyo unaenda kuiona tena Yanga ile inaanza kufanyaje kuinuka. Na Yanga ikiinuka ikishika nafasi pale juu kwa quality iliyokuwa nayo itakuwa shida. Bora tuendelee huku kucheza na kinguvu nguvu huku huku tupambane nao washuke tu kidogo ili ubingwa tuchukue msimu huu, sababu tushachoka na sisi. Kila siku tuachie wao bana. Yaani safari maana ubaya ubwela. Yaani wafanye wafanyavyo. Tutapanda milima, tutashuka maporomoko, tunataka ubingwa msimu huu. Maana ubaya ubwela watakuwa na kikosi kizuri na sisi tutakuwa na ubingwa mzuri. Kikosi kizuri tuachie wao, ubingwa tuachie sisi. Au mnasemaje?
Bwana, shukrani sana.
Nashukuru bwana.
Asante.